Wapendwa wetu wasikilizaji, kipindi Kurudi Kumsingi, tunawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa nyote ambao mnakuwa kwenye redio zenu kwa saizi, bila kuwasahau wapendwa na wapendelevu, kipindi Kurudi Kumsingi, pahali pote mnapatikana katika jioni ya leo. Ni apotre wako Jacques Mihigo ndiye anakuwa ndani ya studio kwa kuletea neno la Kristo, na tunakuwa na watumishi wa Mungu katika studio ambao kila leo wanakusukumia vitabu. Pia tuna wachungaji ndani ya ukumbi. Nani wako?
Wako wa kila siku, Dieu merci.
Evangeliste Birindwa Pascal.
Bachikeme Jonas.
Alphonse Chilabara Barume.
Pascal Matumwabiri.
Hawa ni wachungaji ambao nadhani wanatusindikiza leo kwenye studio. Tunakuwa na Pastor Jonas Bachikeme, pia bila kusahau kwamba tunakuwa na pastor wetu wa Misisi, Pastor Alphonse Chilabara anakuwa ndani ya studio kwa saizi kwa kupenda naye kupartisipe na kuwasalimu tena wandugu. Na bila kukawia tunawasalimu nyote katika jina la Yesu, bila kusahau wachungaji wa makanisa Eglise de la Mission Évangélique à toutes les Nations. Hatukuache Pastor Costa Bugagara pale kwa kanisa letu la Irambo, bila kusahau Pastor Masirika Chimole pale Panzi, Almashauri Gerard Sanduku, tunakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuwasahau nyote wapendwa, Evangeliste Jospe pamoja na mke wako pale Kareji Tantine. Hatuwaache wapendwa wetu Polino, Pole Pole Polino, tunakusalimu kwa jina la Yesu. Wandugu wote pale Kibonge tunawasalimu. Tunasalimu Katana, tunasalimu Burale, tunasalimu. Hatuwaache wapendwa wetu mnakuwa Ijwi Nord, Ijwi Sud. Hatuwaache wapendwa wetu kwa sababu muda wetu ni mchache, tunawasalimu nyote bila ubaguzi. Bila kuwasahau wachungaji wa CEPAC, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu, na Wakristo wote wa madhehebu mbalimbali tunawasalimu. Basi ni kipindi kyako kipendelevu, kipindi Kurudi Kumsingi, na bila kukawia, Bwana akubariki. Katika jina lako Yesu tunaombea wapendwa wetu wote ambao wamekuwa kwenye redio zao kwa saa za jioni. Neema yako iwatembelee na ifanye kazi kwa ajili ya mioyo yao, kuwapa ufungulifu kupitia neno lako. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako Kristo Yesu. Tunaombea wote walio mbali na walio karibu, uwezo ulio katika neno lako wasaidie tena na kuwafungua walio dhaifu katika maisha ya kimwili na kiroho. Tunaombea tena nguvu, kwa sababu umetuma neno lako ili liwaondoe tena katika mashimo ya ule ibilisi. Roho yako atembee katika mapito mbalimbali, katika madispenseri, akifanya kazi ya ushindi na kazi ya ufungulifu kwa kuwaponya na kuwatia nguvu. Toa watu wako katika vifungo vya dini ambavyo wanafungwa kwa hali ya kutokujua kweli ya neno. Kwa jina lako Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Basi wapendwa wetu, katika siku ya leo tutakuwa na mafundisho yetu ya msingi na tutasoma Yohana 12 verset 37. Sije yetu ya leo inasema, kwa nini Wafarisayo hawakuamini? Kwa nini Wafarisayo hawakuamini? Ndio sije yetu ya leo. Na leso inasema kuogopa Mungu, kuogopa wakuu wa dini, ndio leson, kuogopa wakuu wa dini. Na teme yetu inasema kufungwa na dini, ndio teme ya leo. Basi bila kawia tunasoma Yohana wa habari njema 12 verset 37. Sije, kwa nini Wafarisayo hawakuamini? Ni ulizo. Elewa sababu zilifanya Wafarisayo hawakuamini. Twende haraka haraka, ndugu mpendwa.
Yohane 12:37. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Nasema nini? Ubarikiwe.
Lakini hata alikuwa amefanya alama nyingi mbele yao, hawakuamini, ili neno la nabii Isaya litimie alilosema, Bwana ni nani aliamini habari zetu?
Hawakuamini. Twende.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa na nani? Kwa sababu hiyo hawakuweza kuamini, kwa sababu Isaya alisema tena,
Kwa sababu Isaya alisema tena.
amepofusha macho yao na amefanya mioyo yao kuwa migumu, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakageuka nikawaponyeshe.
Wasije wakaona kwa macho yao. Twende.
Maneno haya alisema Isaya kwa sababu aliona utukufu wake na alisema habari zake.
Na alisema habari zake.
Lakini hata katika wakubwa wengi walimwamini, lakini kwa sababu ya Wafarisayo hawakukiri, wasije wakafukuzwa toka sinagogi, kwa maana walipenda sifa za watu kuliko sifa za Mungu. Amen.
Amen. Utaelewa ndugu mpendwa, nishaeleza introduction ya Yohana kila leo na irudilia, lakini nitasema tu kwa kifupi. Wazo kuu, Injili ya Yohana inatilia mkazo zaidi kuhusu uungu wa Kristo. Pia inaeleza kwa undani zaidi ishara ambazo injili nyingine zinaziita miujiza, ili wewe msomaji uweze kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, Mungu, pia anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu Mungu alivaa mwili kwa kuokoa, na kwamba kwa kumwamini kwa wanadamu wote wapate uzima wa milele. Elewa, mwandishi wa kitabu ni Yohana ambaye anaitwa mwana wa Zebedeo, ndugu ya Yakobo. Objektifu yake kuandika haya yaliandikwa ili wewe msomaji na muamini ujue ya kuwa Kristo ndiye Mungu, pia ni mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu alivaa mwili, kwa kumwamini mupate uzima wa milele. Mambo muhimu katika injili hii, tunapata habari za baadhi ya miujiza ya Yesu na mafundisho yake ambayo hayakutajwa katika injili nyingine. Kama unasoma sehemu ya maandiko ya Yohana 14:1 hadi 17, hawezi pata katika vitabu vingine isipokuwa katika kitabu cha Yohana. Inaeleza mambo ya mwisho ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake kabla ya kifo chake. Sehemu nyingine inaeleza jinsi Yesu alivyojidhihirisha kwa wanafunzi wake baada ya kufa na kufufuka kwake. Kitabu ambacho tunakisoma ni kitabu cha Yohana. Elewa kwamba kiliandikwa katika mji wa Efeso katika mwaka wa 85 90 baada ya Kristo kupaa mbinguni. Wahusika wakuu wanaomiliki katika somo la Yohana ni Yesu, mama yake na wanafunzi wa Yesu, Yohana Mbatizaji na wanafunzi wake, wa Maria, Marta na Lazaro, Pilato, wakuu wa dini ya Kiyahudi, Maria Magdalena. Mgawanyo ya somo nilikuambia kwamba mwanzo ya kitabu cha Yohana unaonyesha kuwa Yesu ni Mungu. Kama unasoma Yohana 1:1 utasikia natetea katika mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu na neno alikuwa Mungu. Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyu, na pasipo yeye hakufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika. Na neno alivaa mwili. Yaani Yohana anaonyesha incarnation kama mwanzo neno alikuwa roho, lakini mwisho neno alijivalisha mwili. Ile ni kitu cha msingi katika barua ya Yohana kuelewesha watu uungu wa Kristo Yesu. Sasa katika tekste yetu tunapata Yohana 12 verset 37 ambayo msomaji aliisoma. Inatuelewesha nini ilifanya Wafarisayo wasiamini. Na kama kungilikuwa cha msingi zaidi, nawaza tena kijana angilirudilia ili upate faida katika kusoma. Baada ya pale tutaendelesha uelewe cha msingi katika tekste yetu. Twende,
Yohane 12:37.
rudilia pale, weka sawa.
Tunarudi kwa usikilivu mwema. Lakini hata alikuwa amefanya alama nyingi mbele yao, Hawakuamini,
Hata Yesu alifanya alama na miujiza mingi mbele ya Bafarisayo, habakuamini.
ili neno la nabii Isaya litimia alilosema,
Asema nini lituma baamini? Kwa sababu unabii litangulia kupitia neno la Mungu lilinena ndani ya Isaya. Lilisema nini?
Bwana ni nani aliamini habari zetu?
Hii andiko ilikuwa shatangulia. Nani aliamini habari zetu?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa na nani?
Na mkono wa Bwana unafunuliwa na nani?
Kwa sababu hii hawakuweza kuamini, kwa sababu Isaya alisema tena,
Hawakuweza kuamini sababu Isaya alitangulia kuambiliwa na Roho Mtakatifu akisema
amepofusha macho yao
Mungu amekwisha kupofusha macho yao
na amefanya migumu mioyo yao,
na amefanya migumu mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao.
wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakageuka nikawaponyesha.
Shuka
Maneno haya alisema Isaya
alikuwa lishatanguliza kuisema.
kwa sababu aliona utukufu wake na alisema habari zake.
Ubarikiwe.
Lakini hata katika wakubwa wengi walimwamini,
Lakini kufatana na peple yenye ilikuwa ndani ya Israeli na kufatana na peple yenye ilikuwa inamsikiliza Yesu, ba mingi ba politicien, sa vile ba ministre, sa vile be balikuwa mumuji, ba mayor ya muji, ba gouverneur, bali muamini Yesu, bakaelewa kabisa iko nasema njo kweli.
lakini kwa sababu ya Wafarisayo hawakukiri,
Lakini sababu ya wakubwa wao wa dini ya Kifarisayo hawakukiri,
wasije wakafukuzwa toka sinagogi,
juu walikuwa naogopa bakikiri kama maneno Yesu iko na bahubiri ni kweli na njo yenye batu barapasha fata na kumfuata Yesu, bale bakuwa madini yao watawafukuza ndani ya masinagogi.
kwa maana walipenda sifa za watu kuliko sifa za Mungu.
Njo maana hawakuingia katika kuamini maneno ya Yesu. Yaani kipengele cha kwanza, ndugu mpendwa, elewa sije kwamba kwa nini Wafarisayo hawakuamini. Unabii ilikuwa imetangulia, kusikia watasikia lakini hawatafahamu, kuona wataona lakini hawatatambua. Hii yote kwa sababu wasifikia hatua ya kuokolewa. Njoo neno la nabii Isaya lilikuwa limekwisha kutangulia na kunena. Lakini nadhani nilikuambia neno Farisayo. Elewa, Wafarisayo walitoka wapi? Wafarisayo walikuwa jamii, na kama ilikuwa jamii ilitoka wapi? Kulikuwa ni watu tangu mbele hapo katika Agano la Kale, kisha uhamisho, waliitwa washadizme, maana yake watakatifu. Hawa watu walifundisha Torati ya Musa na kushikilia sana njia za Mungu. Nguvu ya mafundisho yao ilikuwa ni utakatifu. Waliendelea na mafundisho yale kuyafundisha wanafunzi wao. Baada ya Musa kuondoka, hii dini ilikuwa na nguvu ambayo inaitwa ya washadizme. Mafundisho yao ilianza kupunguka utukufu polepole, na vile likiageuka dini ya Kifarisayo. Na utaelewa maana Farisayo. Neno hili Farisayo linatoka kwa neno la Kiebrania, maana yake kutenga. Na kama linaitwa maana yake kutenga, kwa sababu ni watu ambao kwanza utaelewa katika maandiko kindani zaidi, walipiganisha zaidi kufundisha Torati ya Musa, lakini wakaongezea Torati ya Musa maelezo mengine ambayo Mungu hakuisema, lakini wakaonyesha watu kwamba ni Mungu ndiye aliisema kwa kuchanga maneno ya Mungu na desturi zao. Na ndiyo maana Yesu hakusikilizana na dini hii ya Kifarisayo katika masemi yake na katika mafundisho yake. Kulikuwa magongano ya mapingano kwa wanafunzi wa Wafarisayo na hata na wanafunzi wa Yesu, na Yesu mwenyewe akaintervenir katika Matthieu chapitre 15 verset 2. Anzia kichwa ya neno.
Kichwa neno nasema amri za Mungu na desturi za watu.
Amri balienda na maneno ya Mungu, pia bakachanga na vyabo.
Halafu Wafarisayo na waandishi wakamwendea toka Yerusalemu wakisema,
Wakamkwendea Yesu toka Yerusalemu wakisema,
kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee?
Kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee?
Kwa sababu hawanawi mikono yao wakati wanapokula chakula. Akajibu akawaambia, kwa nini ninyi vile vile mnavunja amri ya Mungu kwa sababu ya desturi yenu? Kwa sababu Mungu alisema, heshimu baba yako na mama yako, na yeye anayetukana baba yake au mama yake afe kufa.
Ndiyo. Lakini ninyi
Lakini ninyi mnasema, kila mtu anayemwambia baba yake au mama yake, yote uliyopaswa kusaidiwa na mimi yameletwa kwa Mungu, yeye aheshimu baba yake. Mumefanya neno la Mungu kwa bure kwa sababu ya desturi zenu. Ninyi wadanganyifu, Isaya alitabiri vyema juu yenu akisema, watu hao wananikaribia na vinywa vyao na wananiheshimu na midomo yao, lakini moyo wao ni mbali nami.
Ndiyo.
Lakini wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya watu.
Unasikia kwamba kuabudu bure ni kwa sababu balifundisha desturi kuliko kufundisha kweli ya Torati. Wakaongezea Torati maelezo ambayo Mungu hakuisema. Njo shida yenyewe ilikuwa na hawa watu ambao wanaitwa Wafarisayo. Utaelewa kwamba hawa Wafarisayo ndiyo dini ambayo zaidi iligongana na mafundisho ya Bwana Yesu kila wakati. Na kwa nini Yesu aligongana nao kimafundisho? Ni reference tu ya hii verse tunasoma, rudilia Marko 7:8.
Marko 7:5.
Anzia 5.
Basi Wafarisayo na waandishi wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee, lakini wanakula chakula na mikono michafu?
Haiko question ya kusema kwa nini wanafunzi wako hawafuate neno la Mungu, lakini kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee? Donc kuko neno la Mungu na kuko desturi ya wazee. Nilikwambia epukana na mafundisho ya wazee, epukana na mafundisho ya mababu, lakini hauipate katika maandiko. Twende.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu wadanganyifu, kama ilivyoandikwa, watu hao wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami, wananiabudu bure,
Akisema ndiyo, Kuabudu bure maana yake nini? Shuka.
wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Yaani ni watu wanafundisha nao maneno ya Mungu na wanapitia vitabu, lakini wanaongezea vitabu desturi, kuongeza dogme za dini kinyume na neno la Mungu. Shuka.
Munaacha amri ya Mungu mupate kufuata desturi zenu,
Nyinyi mlishaacha amri ya Mungu, mnapenda kutii desturi zenu.
kama kusukula sahani na vikombe, na mnafanya maneno mengi mengine namna hii.
Ndiyo.
Akawaambia, kweli mnakataa amri ya Mungu mupate kutii desturi yenu. Maana Musa alisema, heshimu baba yako na mama yako, na tena yeye anayetukana baba au mama afe kufa.
Na yeye lakini
Lakini nyinyi munasema, kama mtu akiambia baba au mama, mali niliyokuwa na lazima ya kupa wewe upate faida ni korbani, maana yake zawadi kwa Mungu.
Ni korban. Ndiyo.
Hivyo mumuruhusu afanye neno tena kwa baba yake au mama yake. Mulitangua neno la Mungu kwa sababu ya desturi yenu muliyopokelezana.
Mulitangua neno la Mungu kwa sababu ya desturi zenu mulizopokelezana. Unasikia mafundisho ya upotevu ya kidini ya Kifarisayo. Na ndugu ambao umenifuata katika jioni ya leo, utaelewa kwamba hii dini ya Wafarisayo ndiyo ilitaka penda kumpoteza mtume Paulo. Nadhani wakati fulani nishafundisha tena hili somo hapa, lakini nafanya rapele ili upate kitu cha msingi zaidi. Paulo anatemwanye alikuwa mudini ya Kifarisayo. Na hii dini ya Kifarisayo ilimfundisha nini? Wafilipi kwanza sura 3 na mstari wa 4, anzia pale.
Wafilipi 3:4.
Ndiyo.
Lakini mimi ningeweza kutumaini mwili. Mtu yeyote akifikiri kuwa na sababu ya kutumaini mwili, mimi zaidi nilitahiriwa siku ya 8.
Mimi zaidi. Yana kwambia alitahiriwa siku ya 8.
Mimi ni mtu wa Israeli, wa kabila la Benyamina,
Alikuwa mtu wa Israeli. Njo témoignage ndani ya kinywa ya mtume ye peke Paulo.
Mwebrania wa Waebrania.
Tena naeneza critère, niko Mwebrania wa Waebrania.
Kwa maneno ya sheria Mfarisayo.
Kwa maneno yenyewe naelekea sheria Pharisien.
Kwa maneno ya bidii nikitesa kanisa.
Na ile maneno ya bidii ya ile dini ya Kifarisayo ilinisukuma nitese kanisa.
Kwa maneno ya haki iliyo katika sheria pasipokosa.
Pasipo kosa. Shuka.
Lakini maneno yote niliyokuwa faida kwangu ninahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Ninahesabu. Ubarikiwe.
Amen.
Yaani dini hii ya Kifarisayo ilimfundisha kutesa kanisa la Mungu. Na ndiyo maana ukisoma mabarua zote za mtume iko na regret sana, na hii dini ilimchukiza sana, na kila wakati alipokuwa akileta ushuhuda wake anawaambia wapendwa, msinikamate kama zamani. Kamata Galatia 1:11.
Wagalatia 1:11.
Ndiyo.
Ninawajulisha nyinyi ndugu zangu habari njema iliyohubiriwa nami ya kuwa si ya namna ya watu.
Kumbi Injili sasa yenyewe anaanza tangazo wakati anatoka mwa hii dini ya Kifarisayo anaingia katika Ukristo. Injili ninaanza hubiri, haiko tena ya namna ya watu.
Maana sikuipokea kwa mtu,
Na hii injili yenyewe ninaanza hubiri sikuipokea kwa mtu
wala sikufundishwa na mtu,
na sikuifundishwa. Kumbi kuko injili ya namna mbili. Injili iliyohubiriwa nami ya kuwa si ya namna ya watu. Kumbi ile ya Wafarisayo yenyewe ilikuwa namfanya atese kanisa ilikuwa ya wanadamu. Lakini hii sasa yenyewe anapata revelation kutokana na Roho Mtakatifu, anakatala. Haiko injili ya namna ya watu, maana hakufundishwa na mtu. Shuka.
Lakini kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Alipata ni revelation kutokana na Saint Esprit.
Maana mumesikia habari za matendo yangu zamani katika dini ya Wayuda,
Mwa hii dini ya Kifarisayo ya Kiyahudi, namna nilivyotesa
namna nilivyotesa zaidi kanisa la Mungu na kuliharibu.
na niliendelea kutesa kanisa la Mungu kupitia hii dini, na nikazania kwamba njo kutumikia Mungu, na niliendelea kuharibu kanisa la Mungu.
Nami nilitangulia katika dini ya Wayuda kuliko wengi walio wakati wangu katika kabila langu, nikizidi kuwa mwivu sana katika kushika hadithi za baba zangu.
kuliko wengi walio wakati wangu, nikizidi kuwa mwivu. Haikukuwa injili. Wewe usijitapie habari za dini. Mudini hamuna neno, mudini muko hadisi. Ha? Akizidi kutesa kanisa la Mungu kufuatana na injili ya hadisi yenye alikuwa anashuka.
Lakini Mungu ambaye alinitenga katika tumbo la mama yangu, akaniita kwa neema yake alipoona vema kufunua mwana wake ndani yangu, ili nihubiri habari zake katika mataifa.
Ndiyo, twende, leta maneno.
Mara moja sikufanya shauri pamoja na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa waliokuwa mitume mbele yangu, lakini nilikwenda zangu katika Arabia, nikarudi tena Damasiki. Kisha nyuma miaka 3 nilipanda kwenda Yerusalemu kuona Kefa, nikakaa kwake siku 15.
Ndiyo, twende, twende,
Lakini sikuona mitume wengine ila Yakobo ndugu yake Bwana.
twende.
Na maneno ambayo ninawaandikia nyinyi, angalieni mbele ya Mungu, sisemi uongo.
Ubarikiwe.
Amen.
Yaani ushuhuda ya mtume aliupenda kuonyesha namna jinsi dini ilimfunga. Usisahau sije yetu. Kwa nini Wafarisayo hawakuamini? Tumesikia kwamba Mungu mwenyewe alikuwa amekwisha tabiri kupitia Isaya kwamba amefunga macho yao, amefunga masikio yao, wasifikie hatua ya kuamini. Na leso yetu ya leo inasema kuogopa wakuu wa dini. Teme inasema kufungwa na dini. Paulo alikuwa anafungwa na hii dini ya Kifarisayo. Anatoa témoignage yake tena katika Matendo ya Mitume, namna vile alianza karipa kama mtu wa bazimu, iko naeleza mbele ya wafalme. Kwa kusoma haraka haraka, iko Matendo ya Mitume 26, anzia pale ku 25, shuka pale.
26:5. Wakijua tangu mwanzo kama wakitaka kushuhudia ya kama nilikuwa Mfarisayo,
Batu mingi balikuwa najua kama mie Paulo hapa zamani ngaliki naitwa Sauli, nilikuwa Mfarisayo
kufuata desturi za dini yetu kwa nguvu kabisa.
na sikukuwa ndani na neno la Mungu, nilikuwa nafuata desturi ya dini yetu. Unaweza kuwa uko na desturi ya dini yako, lakini hauko na tetea Kristo. Watu wengi leo wanapeleka dini katika mioyo yao, Na wanatangazia watu dini, lakini hawatangazie watu Kristo. Na hii ni shida ya mapasta wengi, waevangeliste wengi wanaojiita ni mitume, lakini ni mitume ya uongo, kwa sababu wanatangaza ila olie kutetea Yesu, wanatetea dogme za dini zao. Shuka.
Na sasa ninasimama hapa kuhukumiwa kwa ajili ya tumaini la ahadi waliopewa baba zetu na Mungu.
Nasimama hapa Ndiyo.
Ndiyo makabila yetu 12 wanataraji kuifikia, wakiabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku.
Ndiyo. Twende.
Kwa tumaini hili, e mfalme, nimeshitakiwa na Wayuda.
Leta maneno. Nimeshitakiwa na ndugu zangu wa Yuda.
Kwa sababu gani limezaniwa nanyi kuwa neno lisilosadikika,
Nyie muko munasema maneno lakini hamuichunguze. Lakini kwa sababu gani inaweza kuwa ni maneno yenyewe haisadikiki?
ya kuwa Mungu amefufua wafu?
Eske bafarisao leo muko munakatala, eske Mungu afufue wafu?
Kweli mimi mwenyewe niliwaza ya kwamba imenipasa kufanya maneno mengi
Sasa nilikuwa mwa hii dini yenu, na mimi niliwazia vile na nikawazia ndafanya vya mingi kutesa babatu.
iliyokuwa mbali na jina la Yesu wa Nazareti.
Kumbi ilikuwa ni kinyume na neno ya jina ya Yesu.
Nikayafanya vile katika Yerusalema.
Dini yenu ikanisukuma nene na vifanya vile mu Yerusalema.
Nilifunga watakatifu wengi katika kifungo, nikipata amri na wakubwa makuhani, na wakati walipouawa niliitikia.
Nilifunga watakatifu mingi katika kifungo, nikipata amri na wakuu wa makuhani. Na saba Kristo balikuwa wanauawa, mie kufuatana na hali nilikuwa general, Nilikuwa general mwa ile kazi ya kuua, nikasema bauwe,
Na mara nyingi katika masinagogi mengi niliwaadhibu, nikiwashurutisha kukufuru,
nikawapiga na nikawashurutisha baseme ule Yesu hawezi kuwa Mungu, hawezi kuwa mwana wa Mungu, kuwatesa ajabu, kuwa tortire.
nikakasirika nao kama mwenye wazimu,
Na nikaonekana niko saa vile fu,
nikiwatesa hata miji ya wageni.
lakini yenyewe nilisukuma si ni dini yenu ya Mafarisayo.
Basi katika kazi ile ile nilikuwa nikikwenda Damasiki, nimepewa mamlaka na amri toka wakubwa makuhani.
Ndiyo, ndiyo mfalme, nikutemwanye.
Ee mfalme, wakati wa saa 6 azuri njiani,
Ilikuwa 12h niko naenda,
niliona nuru toka mbinguni kupita kung'aa kwa jua, ikang'aa pande zangu zote nao waliosafiri nami.
ndiyo,
Na wakati tulipoanguka chini sisi sote, nilisikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa?
Sauli,
Ni nguvu kwako kupiga miba kwa miguu. Nami nilisema, wewe nani Bwana?
Nilisema, akasema,
Na Bwana alisema, mimi ni Yesu ambaye unatesa. Lakini amka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke uwe mtumishi wa mshuhuda wa mambo haya ambao uliyaona na wa maneno yatakayokuja nyuma.
Amka, Amen.
Amen.
Unasikia kwamba hapa alikuwa angaliki Sauli, lakini kienye kilikuwa kinamufunga zaidi, kufungwa. Alikuwa anafungwa na dini, na dini ndio ilikuwa inamtia msukumo atese watu wa kanisa, na alifanya hivi fuatana na kufungwa na dini. Utaelewa, Wafarisayo walikuwa ni jamii ya watu wa dini tu. Mtu aliyekuwa ndani ya jamii hii alikuwa anaitwa Shaber, maana yake kushikamana pamoja. Yaani ni watu walikuwa wanashikamana pamoja. Ukipenda kusoma utapata Waamuzi 20:11. Twende haraka haraka pale.
Waamuzi 20:11 inasema hivi: basi watu wote wa Israeli wakakusanyika juu ya mji, wamekwisha kushikamana pamoja kama mtu mmoja.
Ndio. Yaani Shaber ndio vile balikuwa. Ilikuwa ni dini ya ukabila. Pia balikuwa na umoja ya kidini kwa sababu ya kufanya dogme zao. Na walijitoa kwa kushikamana pamoja na mafundisho ya Kifarisayo. Waliishi kama wenye haki ambao hawakuhitaji wokovu kwa sababu walikuwa wanajidai wao ni watakatifu na hawana dhambi. Luka 18:9.
18:9 Luka. Akasema mfano huu kwa watu ambao walijihesabu wao wenyewe kuwa wenye haki, wakabewa wengine wote.
Wakabeua wengine.
Watu wawili walipanda kwa hekalu kuomba, mmoja Mfarisayo na wa pili mtoza kodi.
Twende.
Yule Mfarisayo akasimama akaomba hivi ndani ya roho yake, Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si sawasawa na watu wengine.
Nasikia hawakufikiri Mafarisayo kama walikuwa na upungufu wala udhaifu wala na dhambi. Sasa kwa kwenda kuomba, Olia onyeshe udhaifu yake na oneshe hali yake kama ni mwanadamu, anaanza omba, Mungu ninakushukuru. Ndio ilikuwa tabia yao, kwa maana mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wasio haki, wazini, na siko saa huyu mtoza kodi.
Wanyang'anyi, wasio haki, wazini, au si kama mtoza kodi huyu.
Ndio ilikuwa tabia ya Mafarisayo kujizania. Unasikia wanasema ule mwingine ni masekte, para kwa ningia masekte. Ai, njoo yabo, twende.
Ninafunga mara mbili kila yenga,
Kwanza mimi nafunga mara mbili kwa inga,
ninatoa zaka ya mapato yangu yote.
kama ni cha 10 natoaka.
Na yule mtoza kodi alisimama mbali, hakutaka hata kunyanyua macho yake kwa mbingu, lakini alipiga kifua chake akisema, Mungu, unirehemu mimi mwenye dhambi.
Twende.
Ninawaambia ninyi, huyo alishuka nyumbani kwake naye amesamehewa kuwa na haki kuliko yule mwingine.
Alihesabiliwa kuwa na haki kuliko yule mwingine.
Kwa maana kila mtu ambaye anajitukuza atanyenyekezwa,
Tabia yao Mafarisayo ilikuwa ya kujitukuza. Na Mungu akamwambia huyu Farisayo, mtu akijitukuza atanyenyekezwa.
naye mwenye kujinyenyekeza atatukuzwa.
Ubarikiwe. Hawa hawakufikiri walikuwa na dhambi na kuhitaji wokovu. Yaani wao walikuwa wanajua wengine ndio wenye dhambi, lakini wao hawawezi kuwa na dhambi. Ndio ilikuwa tabia yao. Soma Luka 7:39.
Alipoona yule mfarisayo ambaye alimuita, akasema ndani yake, kama mtu huyu angekuwa nabii, angejua huyu ni nani na mwanamke gani ambaye anamgusa,
Huyu Simeoni anamuita munyumba yake. Baada ya pale kuna kuya mwanamke kahaba anaanza kumubusu Yesu, kuangalia gharama ya Yesu na hali ambayo alifunuliwa ndani. Ijapokuwa alikuwa kahaba, lakini yeye alifunuliwa. Lakini huyu Farisayo yeye hakumhangaikia Yesu. Sasa huyu Farisayo Simeoni akaanza kuchunguza huyu mwanamke gisi kona busu miguu ya Yesu. Akaanza kusema ndani ya moyo wake, kama mtu huyu angekuwa nabii, angejua mwanamke huyu anayemgusa, kwa sababu mwanamke ni mwenye yeye hakujua yeye kama yeko na zake, lakini akaanza ona za huyu kahaba mwenyewe iko na busu Yesu, kwa sababu yeye iko na lia ndani ya moyo wake kuyenyesha pitia mu maisha, Yesu amuondolee hapo.
kwa sababu yeye ni mwenye dhambi.
Lakini yeye hakona vyake, akaanza ona tu bya ule kahaba, ndio bya watu ya madhehebu. Iko naona zambi za wengine, lakini yeye zake zinamfunga. Iko nasema baale mu masekte bule madini wa siku za mwisho, lakini yeye peke njo mwenye anafungwa na ile ile dini. Shuka.
Yesu alijibu akamwambia, Simoni, nina neno la kukwambia.
Simoni, niko na neno ya kukwambia.
Akasema, Mwalimu, sema.
Sema mwalimu, ndakufuata tu yebo.
Mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alikuwa na deni ya makuta 500 na wa pili 50. Kwa sababu hakuwa na kitu cha kumulipa, akawasamehe wote wawili.
Akawasamehe wote wawili.
Halafu niambie, katika hawa ni nani ambaye atampenda zaidi?
Simoni, niambie ni nani atakuwa mwenye kumpenda huyu Bwana zaidi, kwa sababu wote walisamehewa deni.
Simoni akajibu akasema, ninadhania yule aliyesamehewa zaidi.
Ninadhani ni yule aliyesamehewa zaidi.
Akamwambia, umesema vizuri.
Umesema vizuri.
Akageuka kwa mwanamke akamwambia Simoni, unaona mwanamke huyu?
Simeoni, unaona huyu mwanamke?
Niliingia katika nyumba yako, hukunipa maji ya kunawa miguu.
Ehe. Yaani hakukuwa anahangaikia hata Yesu. Yesu akamwambia gharama zenye huyu mwanamke anafaa. Ndio alikuwa ashakuwa na mazoea ya kidini. Hangi hangaika tena. Watu ya madini banakuwa na negligence sana kwa serviteur de Dieu. Ndio balianzaka dini zamani, na bakiona bengine batumishi benye banakuya hata baada yao hawahangaiki yake. Yesu akayua tu ba Yeremia balitangulia akaba Habakuki. Yeye ndio atakuwa wadire ile ukawaida yake, na njo yenyewe alibakia amo ile negligence ya kidini ya kudharau watumishi. Shuka.
Niliingia katika nyumba yako hukunipa maji ya kunawa miguu, lakini yeye alinaosha miguu yangu na machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake.
Ehe. Twende. Ehe.
Hukunibusu, lakini tangu nilipoingia hakuacha kubusu miguu yangu.
Huku nibusu wewe Simeoni. Huyu mama hakuacha kunibusu miguu yangu.
Hukupaka kichwa changu na mafuta,
Weye tangu niliingia humu haukupaka kichwa changu na mafuta.
lakini wewe alipaka miguu yangu na malasi.
Huyu mama tangu niko humu iko nafaa gharama ya kunipagala parfum.
Kwa sababu ya maneno haya ninakuambia,
Ninakwambia hata huyu mama alionekana na dhambi nyingi
dhambi zake zilizo nyingi zimesamehewa, kwa sababu alipenda sana.
zimesamehewa. Kenye kinanimarke mwa huyu mama, ijapokuwa udhaifu yake ya dhambi, alipenda sana.
Naye aliyesamehewa kidogo anapenda kidogo.
Na mwenye anasamehewa kidogo anapenda kidogo.
Akamwambia, umesamehewa dhambi zako.
Umesamehewa dhambi zako mama.
Na wale walioketi pamoja naye walianza kusema ndani ya mioyo yao, nani huyu hatasamehe dhambi?
Nani huyu?
Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, kwenda na salama.
Hawakujua kama Mungu tu ndio iko na mamlaka kusamehe dhambi. Na vile hawakumuelewa Mungu, na njo kwa maana hawakukuwa wanaelewa vyenye iko nasema. Hakuna wa kuondoa, wako naanza discuter na uungu wa Yesu. Ukidiscuter na uungu wa Yesu, elewa kwamba hakuna mwenye iko na mamlaka ya kusamehe dhambi isipokuwa Yesu tu. Sasa Wafarisayo hawakuielewa. Na pia utaelewa katika dini zote zilizokuwa duniani. Kwa sababu Yesu alipokuja duniani alikuta dini duniani. Alikuta dini ya Mafarisayo, alikuta dini ya Masadukayo, alikuta dini ya waandishi, alikuta dini ya Masenia, alikuta dini ya Wazelote. Mule mwenye Petro alitokaka. Dini ya Wazelote ilikuwa ni dini ya kufanya migomo kila wakati mumugini. Dini ya Masenia, zilikuwa dini nyingi, lakini dini ambayo ilikuwa mbaya tena mbaya tena mbaya zaidi, hata kwa nabii Yohana alitangulia, lakini aliwaona je Yohana katika Mathayo 3:7. Twende, aliwaona naye je?
Mathayo 3:7.
Ndio.
Lakini akiona wengi wa Wafarisayo na Wasadukayo wanakuja kwa ubatizo wake, aliwaambia, uzao wa nyoka,
Yohana yeye aliwajua akasema, nyinyi uzao wa nyoka,
ni nani ambaye aliwaonya nyinyi kukimbia hasira itakayokuja?
yani batoto ya shetani, nani na nyie? Nani na nyie anawaambia hivi vyetu vya kuwaponyesha mwe?
Basi zaeni matunda yanayofaa na toba.
Ndio aliyua mbingu ilikuwa shakatala babatu depuis zamani. Basi muzawe matunda inayofaa kwa toba,
Msifikiri kusema ndani yenu,
na msiwazie kusema ndani yenu.
tuna Abrahamu ndiye baba yetu.
Mwene kona sasa sema Abrahamu ndio baba yenu.
Kwani ninawaambia nyinyi, Mungu anaweza katika mawe haya kunyanyulia Abrahamu watoto.
Mungu shuka.
Na shoka limekwisha kuwekwa katika shina la miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri unakatwa na unatupwa katika moto.
Shuka.
Kweli ninawaambia nyinyi.
Aba njo dini mchafu ilihangaisha hata Yohana. Yohana naye akawaambia uzao wa nyoka. Yesu yeye kama alikuwa duniani, hakuna dini ilipiga Yesu vita kama dini ya Wafarisayo. Na ndiyo maana Yesu yeye aliwalaumu pasipo hata na huruma. Unaposoma Mathayo 23:13 anaambia watu mwangalisho na haba na musifate haba, kazi yao ni kubafungia nyie ufalme wa mbinguni, sababu wao peke habataingia. Soma hiyo Mathayo 23 verset 13.
Lakini ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu,
Yesu alianza kuwalaumu bila huruma. Ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu,
kwa sababu munafungia watu ufalme wa mbinguni.
nyie njo mko pale juu ya kufungia. Malgré watu wanapenda Mungu na wanapenda kufata Mungu, mais zile dogme za dini yenu zinafungia batu ufalme wa mbinguni.
Kwa maana nyinyi hamuingii nyinyi wenyewe,
Nyi peke kwanza, nyie bakubwa ya dini ya Kifarisayo hamutaingia.
wala wale wanaoingia muache kuingia.
Na benye balikuwa wanapenda, balikuwa na besoin ya kuingia mfalme wa mbinguni, amubache kuingia.
Ole wenu nyinyi waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, kwa sababu mnakula nyumba za wajane,
Tena boye ni kukula kabisa, kulia kabisa.
na kwa hila munaomba maombi marefu.
Na biko na maombi mingi.
Kwa hivi mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Shuka.
Ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu,
Waandishi na Wafarisayo, dini hizi mbili Yesu aliziona zikwamo sumu, tena sumu ya ajabu.
kwa maana mnazunguka bahari na nchi kufanya mtu mmoja kuwa mgeuzi, na kisha kufanyiwa mnamfanya kuwa mwana wa jena mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe.
Na kikwisha kufanywa muna mgeuzi. Shuka.
Ole wenu nyinyi viongozi wapofu, wanaosema mtu anayeapa kwa hekalu si kitu, lakini mtu anayeapa kwa sababu ya hekalu yeye amejifunga kwa kiapo.
Viongozi wapofu, lakini sadaka tu ndio mko naona, hamuone Mungu mwe.
Nyinyi wapofu na vipofu, maana nini iliyo kubwa kupita dhahabu au hekalu inayotakasa dhahabu?
Nyinyi wapofu na vipofu. Shuka.
Na mtu anayeapa kwa madhabahu si kitu, lakini mtu anayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga kwa kiapo.
Yaani sadaka tu ndio walikuwa naona, hawakuwa naona Mungu na habana ingine mahubiri.
Nyinyi vipofu, maana nini iliyo kubwa kupita sadaka au madhabahu inayotakasa sadaka?
Nyinyi vipofu, Shuka.
Basi mtu anayeapa kwa madhabahu anaapa kwa madhabahu na kwa vitu vilivyo juu yake, na anayeapa kwa hekalu anaapa kwa hekalu na yeye anayekaa ndani yake, na anayeapa kwa mbingu anaapa kwa kiti cha ufalme cha Mungu na kwa anayeketi juu yake.
Na shuka. Twende. Twende.
Ole wenu waandishi na Wafarisayo danganyifu, kwa sababu mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, na mumeacha mambo makubwa kupita ya sheria, hukumu na rehema na imani.
Ndio. Twende.
Lakini imewapasa nyinyi kufanya maneno haya.
Baliacha hukumu, rehema, imani balikuwa shatupilia mbali. Shuka.
Lakini imewapasa nyinyi kufanya maneno haya pasipo kuacha yale mengine.
Kuliko yaani dini inabakia ni distraction tu, ni dini tu na dogme zao, lakini vya maana banaacha. Shuka.
Nyinyi viongozi wapofu, mnachuja mbu na kumeza ngamia.
Shuka. Zambi ya mtu wa ovyo ovyo mkanisa inatangaziwa, lakini ngamia njo lule lugrambo ana hata lufe madesordre abawezi lukemea juu luko na magari zake na lonjo luna basiporte muhali ya zehebu yao,
Ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, maana mnasafisha nje ya kikombe na sahani, lakini ndani zimejaa unyang'anyi na tamaa.
kwa sababu lakini shuka.
Wewe Mfarisayo mpofu, safisha kwanza ndani ya kikombe na sahani, hata nje zao ziwe safi vile vile.
Shuka. Ba hypocrite. Ndio.
Ole wenu Wafarisayo na waandishi na Wafarisayo danganyifu, kwani mnafanana na makaburi yaliyopakaliwa pembe,
Nyie inje munapagala kabisa mweupe,
yanaonekana vizuri sana kwa nje,
unavala kanzo mweupe watu watawazio kwa malaika
lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu.
na uchafu.
Hivi nyinyi vile vile kwa nje mnaonekana kwa wenye haki mbele ya watu, lakini ndani mnajaa uovu na udanganyifu.
Shuka.
Ole wenu waandishi na Wafarisayo danganyifu, kwa sababu mnajenga makaburi ya manabii
20 tu, malizia 20.
na kuyapamba makaburi ya wenye haki, mkisema, kama sisi tungalikuwa kwa siku za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Twende. Twende.
Hivi mnajishuhudia nyinyi wenyewe ya kwamba nyinyi ni wana wao walioua manabii.
Nyinyi mlioua manabii.
Jazeni basi kipimo cha baba zenu.
Nyinyi nyoka na wana wa joka.
Nyinyi nyoka, nyinyi wana wa majoka, mutakimbia hukumu ya Jehena namna gani?
Aba bezi pona jahanamu. Sasa Bafarisayo balikuwa na tabia moya mubaya, vile bao balikosa ile neema ya wokovu, bakafungia na watu yao njia ya ufalme wa mbinguni. Yohana 9:13.
Yohane 9:13.
Weka sawa.
Inashuhudia nasema hivi: wakapeleka yule aliyekuwa zamani kipofu kwa Wafarisayo.
Twende.
Siku Yesu alipofanya matope na kufungua macho yake, ilikuwa siku ya Sabato.
Twende.
Basi tena Wafarisayo walimuuliza vile vile namna gani alivyopata kuona.
Twende.
Akawaambia, aliweka matope juu ya macho yangu, nikanawa na sasa ninaona.
Nikaona. Shuka.
Basi wengine Wafarisayo wakasema,
Nasikia dini ya Wafarisayo, bengine baba Farisayo juu bashasikia Yesu anamponyesha, wakasema
mtu huyu kutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki siku ya Sabato.
bobiko napigania dogme yabo ya Sabato. Sawa sawa tuna batampera, sawa sawa tuna ba Adventiste, eh? Sawa sawa na madini zenye leo unajua kubwa kubwa hapa, eh? Zinashikilia dogme kwa rezma, haiko maandiko. Mimi napenda kuifundisha watu njia ya msalaba haiko kimaandiko, ni desturi tu za kidini, lakini wanaifundisha kabisa na kupatilia watu ndani sumu ya kuwaonyesha kwamba njoo imani, na japokuwa hawezi kusoma maandiko. Noeli, eh? Hata wanafanya misa ya mifu, misa ya mifu Matthieu 22:32. Soma kwanza Marko 12. Unaona pastor anakamata mtu alishakufa, na pia nina ba regrete nyime mko najiita soi-disant ba Kristo, lakini amujenge ku parole. Nisomee Marko 12:26 pa.
12:26 Marko.
Ndio.
Na habari za wafu ya kwamba watafufuka, hamkusoma katika kitabu cha Musa katika sura ya kijiti, kama Mungu alivyomwambia akisema, mimi ni Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Kama Ndio. Na Mungu, na Mungu.
Yeye si Mungu wa wafu, lakini wa wenye uhai. Mumepotea sana.
Leo iko nakata serikali anapeleka kumazabau na banaisomea misa mukanisa ya Mungu kumazabau takatifu. Mungu iko na ushirika gani, relation gani ya mufu ndani ya kanisa la Mungu? Zile ibada mnazisoma kumaandiko. Kamata Mhubiri 9:5.
Mhubiri 9:5.
Ndio.
Maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui kitu.
Lakini ule mufu nambeba kumazabau anayua nini?
Hakuna.
Shuka.
Wala wana zawabu tena, maana ukumbuko wao umesauliwa.
Habana maana tena. Hata ile 40 jours mnaenda fanya ya nini?
Mapendo yao na kuchukia kwao na wivu zao zimepotea,
Mapendo ya mufu, kuchukia kwa mufu, wivu ndani ya mufu, vyote vinapotea.
wala hawana sehemu tena milele katika neno lolote linalofanyika chini ya jua.
Naona Mafarisayo, na nyinyi mko mnavifanya. Iko tabia tu ya kifarisayo. Vyote vya mko mnafanya iko sasa tu Bafarisayo. Twende.
Basi wengine Wafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki siku ya Sabato.
Bakakatala. Juu Yesu aliponyesha mtu siku ya Sabato hatoke kwa Mungu. Juu hashike ile siku ya ile doctrine yao. Hawakujua tena kama kuko torati na neema. Unajua, elewa ndugu mpendwa, maagano ni mawili hata paka sasa. Kuna torati na neema. Ukisoma Yohana 1:17, torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na ndio maana hao Wafarisayo walikuwa wanafanya confusion entre maneno ya Yesu na maneno ya Musa. Endelea baba.
Wengine wakasema, mtu mwenye dhambi anaweza kufanya alama kama hizi?
Ndio. Muo peke bakabishana, eske mtu mwenye zambi anaweza fanya alama za hivi?
Na matengano yalikuwa katikati yao.
Bakatengana, japokuwa ni watu ya dini moja.
Basi wakamwambia kipofu tena, wewe unasema nini katika habari zake kwa sababu alifungua macho yako? Akasema, yeye nabii.
Basi anaweza mtaa mubaya hata we. Mwali kufanya ya mzuri, anaweza mtaa mbaya.
Hapana.
Ah, ule ni prophet.
Basi Wayuda hawakusadiki habari zake kama alikuwa kipofu na alipata kuona.
Ndio batu ya dini basi wanayoamini. Baamini aye, baki amini bataperturber doctrine ya dini yabo na faida ya ile mafanyikio ya bule mafranga banapataka inaweza potea. Ndio maana hawezi kwanza amini basi.
Hata waliita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza akisema, huyu ndiye mwana wenu mnayesema kama alizaliwa kipofu?
Ndio.
Basi sasa anaona namna gani?
Wakaanza sambisha.
Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ni mwana wetu na alizaliwa kipofu, lakini namna anavyoona sasa hatujui,
Tuambie ni mtoto wetu na tunaona vile ndio alizaliwa. Kwa hiyo alikutana na muujiza yake shi hatuyue.
naye ni nani aliyefungua macho yake hatujui.
Sikia, kumbuka mada yenye tuko nayo. Kwa nini Wafarisayo hawakuamini? Leso nasema kuogopa wakuu wa dini. Thème nasema kufungwa na dini. Sikia sasa bongo yenyewe wazazi wataingia hapo.
Ye ni mtu mzima, mumuulize, atajisemea mwenyewe.
Na banayua lakini banajiponda, atajisemea mwende mumuulize.
Wazazi wake walisema maneno haya kwa sababu waliogopa Wayuda, kwa sababu Wayuda wamekwisha kupatana ya kama mtu akimukiri kuwa Kristo watamtokeza katika sinagogi.
Na ndio maana thème yetu nasema, leso yetu nasema kuogopa wakuu wa dini. Wazazi wake walisema hivi kwa sababu waliogopa wakuu wa dini, kwa sababu wamekwisha kukiri na kupatana ya kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo watamtokeza katika sinagogi zao.
Hivi basi wazazi wake walisema,
Na njo kwa maana wazazi yake balitunga ile bongo juu bakubwa yao ya madini basi bafukuze dini. Ha, omona fungwa mu prison centrale mpendwa, tutakufungilisha na $500. Lakini ukifungwa na dini, dini na kuikalisha mubongo na banaendelea kukuonyesha ile bongo njo kweli. Na tena watu ya dini wanakuwa na tabia, hawezi toka mwa ile dini yake. Inaweza kuwa ni ya baba yake mdogo, inaweza kuwa ni ya baba yake, inaweza kuwa iko na influence ya finance mule ndani, mule walimupa kazi, njo anaona hata nikitoka maisha yangu itakuwa hai. Njo anabanana tu na vya bongo na kie kufa na vya bongo na kienda mjahanamu na vya bongo, lakini maisha ya kimwili ipate nafasi. Lakini ndugu mpendwa, nakuonya kwa saa hizi, we mwenyewe unanifuata. Biblia inasema yeye anayeona uzima ataupoteza, na anayeupoteza kwa ajili yangu atauona. Shuka.
Hivi basi wazazi wake walisema, ye ni mtu mzima, mumuulize.
Twende.
Basi mara ya pili wakaita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, umupe Mungu tukufu, sisi tunajua kwamba mtu huyu ni mwenye dhambi.
Lakini bali mjua sisi tunajua. Ndio vile banakuwaka na bongo ya kusemea kumazarau vitu yenye abajue na vitu yenye abakuonaka. Batu ya dini omwe donc sorcellerie na batu ya dini ni sawa sawa, ba sorcier na batu ya dini. Dini ni buchawi, dini ni bangi, dini ni drogue.
Ndio. Basi
Tunajua bali muonaka wapi? Rudishia Mungu tukufu, lakini huyu mtu sie tunajua bali mjuia wapi? Si bongo tu ile.
hakuna uongo.
Shuka.
Basi akajibu akasema, kama ni mwenye dhambi sijui.
Sasa nayo ilikuwa intelligent ikamwambia sasa, mbo kama anaenda fa ya mazambi yake mimi si yake kwa Sasa mimi ndabambia tu, mimi najua neno hili moya, nilikuwa tu kipofu na akaniponyesha.
Ninajua neno moja, mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Wakamwambia tena, Alikufanyia nini?
Alikufanyia nini? Ona wivu.
Alifungua macho yako namna gani?
Wivu. Inakuwa wivu sasa ya kidini.
Akawajibu, nimekwisha kuambia nyinyi sasa hivi na hamkusikia.
Nishawaambia sasa hivi tena mnapenda msikie.
Sababu gani mnataka kusikia tena?
Mnataka kuwa wanafunzi wake vile vile.
Mnataka kuwa wanafunzi wake vile?
Sikia sasa confusion walikuwa nayo, wakamtukana.
Basi wakamtukana wakasema, wewe mwanafunzi wake, lakini sisi wanafunzi wa Musa.
We njo wake. Sasa tuko wanafunzi. Sasa Musa alikuwa kwa nani? Si Musa alikuwa wa Yesu. Maneno ya Musa alikuwa Yesu anasema soma kwanza Yohana, nimeexplique pale Yohana 5 verset 46 45, anzia pale.
45:5 Yohane.
Twende.
Msizanie kama nitawashitaki nyinyi kwa Baba.
Yesu yeye peke anawaambia msiwazie ndabashitaki ile siku kwa Baba.
Yuko mmoja ambaye anawashitaki nyinyi, hata Musa taraja lenu.
Kuko mmoja mwe atabashitaki. Musa njo ataleta raporo yenu.
Kwa sababu kama mungeliamini Musa, mungeliniamini mimi,
Kama mungiliamini ule Musa. Kisha bana tukana ule kipofu anasema sasa toka we mwanafunzi wake, lakini shie tuko wanafunzi ya Musa. Kumbi Yesu anawaambia kama bangiliamini maneno ya Musa, Musa alisema nini?
kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Musa aliandika njoo habari za Yesu.
Lakini kama mwamini maandiko yake, mtaamini maneno yangu namna gani?
Sasa kumbi aba nabo habakuwa wanaamini hata na Torati. Na Musa mwe balikuwa natetea bakubikua, balikuwa mu byabo ya madogma ya kidini, kutafutia dini yao faida na kutafuta faida za mwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Shuka.
Basi wakamtukana wakasema, wewe mwanafunzi wake, lakini sisi wanafunzi wa Musa.
Toka wafunzi wa Musa.
Tunajua Mungu alisema na Musa, lakini maneno ya mtu huyu hatujui pale anapotoka.
Hatujui.
Mtu yule akajibu akawaambia, hili ni neno la kushangaa.
Mbona mnanishangaza?
Hamjui pale anapotoka na alifungua macho yangu.
Hamjui kwenye anatoka. Na yeye ndo ananitia macho kuona.
Tunajua Mungu hasikii wenye dhambi,
Na mimi mtu aliconvince na yeye Mungu asikiake mwenye dhambi.
lakini kama mtu akiabudu Mungu na kufanya mapenzi yake, huyo anamsikia.
Anamsikia.
Tangu mwanzo wa dunia halikusikia kama mtu alifungua macho ya mtu aliyezaliwa kipofu.
Haiku. Ndio.
Kama mtu wa kutoka kwa Mungu hawezi kufanya neno moja.
Hasina lifanya. Shuka.
Wakamjibu wakasema, wewe ulizaliwa katika dhambi nao utatufundisha?
Ndio watu ya madini bapendake. Kama alitangulia mudini anakuwa 40 50. We mwenyewe uliamini hapa juzi. Ukianza muonesha reality ya maandiko, takwambia petit, mamako alikuwa angali kifie. Hayatoka maziwa, niko pastere wake. Sasa wewe unaanza niambia nini? Eh bwana, haiko kutangulia mudini miaka njo kuyua Mungu. Kuyua Mungu ni neema.
Ndio.
Na ndio maana unaona watu wanapotelea madini watu mingi.
Ndio kabisa.
Twende.
Wakamjibu akasema, wewe ulizaliwa katika dhambi nao utatufundisha?
Nini utatuambia?
Wakamtokeza nje. Yesu alisikia kama walimtokeza nje.
Meza mate. Nilipenda tu kuambia sumu ya dini, ndugu mpendwa, ni sumu mbaya sana zaidi. Naangalia watu wa dini wanafata dogme lakini hawafate neno la Mungu. Na wanapenda zaidi kutetea maneno ya doctrine kuliko kutetea parole namna gisi inasema. Na ndio vita leo tuko nayo ya kufundisha watu hawatuelewe, sababu wanashikilia dogme kuliko kushikilia imani ya neno la Kristo. Basi ukiwa na reaction yako tunakuachia muda 085 61 52 580, 085 61 52 580. Ukipenda kuita nani RTL 09 95 86 86 89, pale unaweza kutupata pale. Kitu nakuwa na message moja hapa inasema, asante sana kutulisha chakula cha kiroho, ubarikiwe sana, ni Bahati kutoka Chiriri na shukuru. Na weye Bwana kubariki ndugu mpendwa. Jambo baba. Ngoya kwanza turepondre huyu. Unatuita kutoka wapi?
Ni Tito kutoka Trendi Banda.
Ndio. Kwamba na radio yako
Mafundisho ya leo inagonga mzuri kabisa
inagonga bien.
kabisa, sisi pale pale kwenye Mafarisayo walisema juu ya bo wanafuata njo ile sheria ya Musa, wafuate ya Yesu pale kabisa, uliingia vizuri kabisa.
Chikuru ante Atene.
Ndio severe itatosha tali wale Waadventista ya Sabato nao mkonfigure pale kabisa, inami naniingia kabisa, mimi nafurahi sana.
Na Yesu akubariki frere.
Ndio na wewe
Ubarikiwe kwa kufata mafundisho ya msingi.
merci.
Merci, merci.
Okay, naona Chikuru Atne vraiment uko makini, Bwana kubariki. Jambo baba, unajenga sana, unanijenga sana, lakini kuhusu kifo make weye au ya panaka neno kukilio unakuwaka uko na pana neno kwa yule mufu. Kukilio hatukatale, mtu anaweza hubiri bale wenyewe barikia pale kumkutano, anabambia munaona hii ni mafundisho, tulitoka mavumbi tutarudia mavumbi, mujitayarishe nyie benyewe bado hapana. Mkanisa beba maiti mkanisa paka kumazabao. Maiti haina relation na pahali patakatifu. Ona yua kama mtu mwenyewe alikuwa anagusa maiti, kuhani akigusa maiti, wala mtu anagusa maiti, na Mungu alikuwa anasema bamfanye. Nikikusomea hapa maandiko hapata tosha, lakini utaelewa maiti haina relation na nyumba ya Mungu. Huyo anasema jambo, Mungu awabariki na kuwaongezea baraka, mutufundishe kutoka katika ujinga bali chuo, kutoka katika ujinga balijuaka tutii ya ndani. Utawala wa Kristo, mtutayarishe katika utawala wa Kristo na mtuepushe na wale manabii wa uongo wa kutufundisha uongo wala madogme. Mungu atubariki na kutulinda. Ni Debora kutoka Birava Lugendo. Sawa Debora, tunasikia. Bwana kubariki. Tena anatuma ingine message, Mungu awabariki kutufunza neno la Mungu. Okay, répondre, tunakurépondre. We ni nani unatuita kutoka wapi? Sawa. Hapa tunakuwa na message ingine. Jambo papa mchungaji, ni mtoto wako Pasteur Moize Wanyabienga. Mungu akubariki na akuzidishie nguvu na ushujaa ya kutosha watu muupumbavu wa mjue Kristo na amina. Salimu wa ndugu wote wa MN katika Kristo Yesu. Bwana akubariki. Karibu ndugu mpendwa, na useme unatuita kutoka wapi?
Halo.
Tunakufuata kwa mbali na radio.
Ni mimi Imani wa Mudekere, Pastor.
Ndio.
Mimi nahitaji msaada wako wa maombi, Pastor, tu kagonjwa na pia.
Kwa mbali na radio, sawa. Nani anagonjwa?
Madame ndio anagonjwa.
Jina?
Imani, Imani na Ni Mapendo.
Jina ya mke. Sawa sawa, merci.
Papa.
Karibu ndugu, unaosema unatuita kutoka wapi? Hapa kunakuwa message ndani ya Vodacom. Tunashukuru na mafundisho ya leo, bateule ya Mungu balisha elewa. Pashetani kazi yabo ni ubishi. Ni Frere Fabien Bizimana. Ni kweli ile Frere Fabien, unaongea kabisa kitu cha msingi na ni kitu kenyewe ni kia maana sana. Au hapa tunakuwa jambo baba, unatujenga sana, lakini kuhusu kifo. Huyu anasema kuhusu kifo. Jambo baba, mbona ba Adventiste nabo banasemaka boenjo banasemaka kweli, na wewe unasema byako njo bya kweli, na nyie bote munasomaka neno la Mungu, tufate bya nani? Ewa, mimi sikukwambia unifuate, nilikwambia ufuate njo neno la Kristo, uache madogme. Sikukwambia mimi njo wa kweli, na sikusema kuko dini ya kweli.
Amen. Ndio.
Kweli njo hii neno tuko tunahubiri. Kamata Biblia Yeremia 4:7.
Msitumenie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo maneno haya.
Soma wa Korinto wa pili 4:3.
Wakorinto wa pili 4:3.
Weka sawa.
Lakini tunakataa maneno ya yaliyofichwa,
Bie tunakatala ni vya haya vyenye muko mnafichika madini zenu.
wala tutembei katika hila,
Na sasa tunabahubiri neno atutembee muhila.
wala kuchanganya neno la Mungu na uongo,
Yenye tunakatala bile vye muko mnafundisha watu. O sabato kama mtu aishike ni amri ya ine hata ingia mfalme wa mbinguni. Yesu njo Bwana wa sabato mwagano jipya. Shuka.
lakini kwa kuonyesha wazi maneno ya kweli.
Tuko tunaonesha watu wazi verite. Maana wewe yaisoma.
Tukijionyesha kuwa na haki kwa dhamiri ya watu mbele ya Mungu.
Twende.
Lakini kama ikiwa habari njema yetu imefichwa,
Lakini kama na uko napenda utetee injili juu ufichike desordre ya dini yako, Inafichwa kwako juu na wewe unafungwa nele dini.
imefichwa kwa wanaopotea. Ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha wasioamini.
Alishapofusha mafikiri yenu, musia
Habari njema utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu isiwaangazie, kwa sababu hatukujihubiri sisi wenyewe,
Shuka. Kama epi niko nahubiri hapo, ushasikia nasema mie Jacques njo mtumishi wa kweli, mimi njo niko na kweli. Ushasikia nasema vile? Hapa niko natetea njo Yesu.
Lakini Kristo Yesu Bwana, na sisi wenyewe kuwa watumwa wenu kwa ajili ya Yesu. Amen.
Amen. Mungu Baba yetu, tunaombea wapendwa wetu wote ambao wametufuata katika jioni ya leo. Na huyu dada ambaye wanatuma message ni mgonjwa, mapendo mguse na umuponyeshe. Roho Mtakatifu uliyeniita, kusudi lako likamilike juu ya wote wanaofungwa na dogme za kidini, wapate kufunguliwa, wapate nuru ya kutoka katika ujinga na katika upotevu. Najua wengi wanafungwa na dini na wanatetea dini kuliko we Mungu uliyewaita na kuwaaminisha ukweli wako. Wasaidie wote wapate kufunguliwa kupitia hii kweli kunahubiriwa kwa Radio ya RTNK. Tunaombea wa baba, wa mama, vijana, mabinti, wazee, watoto, wavulana, wasichana, neema yako ipambane nao usiku wa leo. Na wote walio dhaifu katika hali ya malaria, tifoide, hemoroide, tension, hypotension, diabete, rhumatisme, na kadhalika ya kila magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu liye hai, neema yako tunaipanua ndani ya dunia nzima, iende na izale matunda na iwe na matokeo. Tatuficha na damu yako na chuki za watu wa kidini kufuatana na dogme za dini zao, kwa njia ya Roho Mtakatifu Kristo tunaomba, amen. Ndugu mpendwa, ukipenda kujua adrese, wewe ambaye unapenda kupata adrese katika hali ya kuandika message, unaweza fika Kimbangu, apres Kimbangu unakosa vile unajielekeza Anglikane, unatambuka Eglise Anglikane, mbele ya Anglikane ko dispensaire Anglikane côté droit, côté gauche. Kama unatokea kule njo utapata Eglise de la Mission Évangélique à toutes les nations. Kama ikiwa uko na besoin ya prière, kesho tuko na prière pale ya deliverance. Na kuambia yenye Mungu unafanya ni vya ajabu, jifikie na we mwenyewe ujionee. Alamsiki. Kesho.
We Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni,